Kama yeye, fate mwalimu mbele, fate mwalimu mbele.
Lengo la leo lilikuwa ni kuijua himaya yetu, kuifahamu himaya yetu na kuotoa wasiwasi wananchi kwamba sisi majeshi ambao tuko responsible kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu tuko timamu, si ndio? Na niwapongeze kwamba jukumu hilo tumelifanya vizuri na hakuna majeruhi na hakuna mtu ambaye labda ana manunguniko wala nini. Wote tunaona tuna afya njema, si ndio? Hakukuwa na mzee, wote walikuwa ni vijana na wote wamemaliza vizuri. Kwa hiyo tumeijua himaya vizuri, lakini tumeimba nyimbo zetu za kizalendo kuwaondolea hofu wananchi wale ambao labda wanahisi mambo yanaenda namna gani. Kwa hiyo tumelifanya vizuri jukumu na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio jukumu letu, ndio kiapo chetu. Awi. Kwa hiyo tunatengeneza mahusiano baina yetu, tunatengeneza ukaribu, tunafahamiana. Na ndiyo maana wajanja wameshabadilishana namba za simu kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana. Lakini kwa hiyo kwenye umoja wetu pia tunakumbushana kutafuta taarifa, kupokea taarifa, kujenga mahusiano na wananchi ambao tunawalinda. Leo tuko tunafanya mazoezi sio kwa ajili ya kuwatisha wananchi wetu, lakini kuwahakikishia kwamba sisi kazi yetu ni kuwalinda wao. Kwa hiyo tunajenga ukaribu, tunasogea karibu na wananchi kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuwatumikia wao na kuwalinda wao.
Hali ya juu kuhakikisha kwamba nchi kwa ujumla inakuwa salama. Kwa hiyo tusiishie hapa, mazoezi haya usiishie kufanya leo. Kwa wakati wako ukifanya, endelea. Inakusaidia kuwa na nguvu, hasa tunapokuwa tumeungana hivi, unakuwa haukati tamaa.